Matajiri, hapa nipo Kigamboni Geza Ulole. Bwana, leo nimekuja kuwatangazia hii nyumba inauzwa. Nyumba hii inatupwa tajiri kwa bei ya shilingi milioni 250 tu za Kitanzania. Unakuja kujipatia hii nyumba iliyopo mazingira mazuri, lakini pia ipo mita chache kutoka hapa nilipo kuelekea barabara ya lami. Ukubwa eneo lake tajiri ni square mita 1100. Nyumba hii eneo lake bado halijapimwa. Mauziano ya hapa ni serikali ya mtaa, lakini ukitaka kupimisha ni rahisi sana kwenye upande wa kupimisha kwa sababu majirani wote wamepima. Kwa hiyo nyumba yetu ni hii iliyojengwa kwa mfumo wa kisasa, vyumba vinne, vitatu ni master, sebule, dining pamoja na jiko kubwa lenye makabati. Lakini pia vyumbani kuna makabati. Nyumba ina eneo kubwa, ina garden, ina sehemu ya kupaki gari. Kama unavyoona, unaona nyumba ni nzuri sana tajiri. Lakini pia ina full IC, sebleni na baadhi ya chumba kimoja. Na haya ndiyo mazingira yake. Kama unavyoona, umeona nyumba ni hii hapa tajiri. Nyumba nzuri sana na imezungukwa na matajiri wanayejielewa. Kwa hiyo na hii ndiyo sehemu ya garden, kuna sehemu ya kupumzika hapa. Lakini pia kwa nyuma pale kuna 70 quarter ambayo ni chumba kimoja cha nje ambalo ni kwa sasa ni kama jiko la nje hicho hapo. Sehemu ya kupumzika ndio hii. Nyumba ina kisima cha maji yanayotoka masaa 24, lakini pia ina umeme usiokatika. Umeona, sababu kuna generator pia. Kama unavyoona, haya ni mazingira ya upande wa nyuma. Mazingira ni mazuri tajiri. Nyumba ipo mazingira mazuri sana. Umeona? Kama unavyoona, huu ni mlango wa kuingia jikoni. Kwa sasa hatuwezi tukaingia, na utapofika hapa tajiri, utaingia na utajionea kama unavyoona. Umeona? Huu ni upande wa nyuma. 70 quarter yetu ndio hiyo hapo. Kuna choo pia cha public cha nje. Nyumba ina paving, nyumba ina miti kwa ajili ya kivuli. Kama unavyoona imezunguka nyumba nzima. Nyumba ni ya kisasa tajiri, lakini pia eneo lake ni kubwa. Umeona? Kwa bei ya shilingi milioni 250, wahi mapema tajiri, nipigie kupitia 0783 027994. Lakini pia ukisikia tangazo hili tajiri, mjulishe na mwenzio. Karibuni na asanteni sana.